Watu mmenisema sana, oh, umenenepa sana. Ni kweli bwana, mimi nimenenepa kwa sababu nilikuwa naaminia sana misosi, ila nikaamua niwasikilize. Mpaka mamangu, kakaangu huyo anaitwa Dax ananisema sana, umekuwa kibonge kama motomoto sijui nini, motomoto is like him sijui nini. Nikasema haya, ngoja nianze mazoezi. Mmeona hapo mwili wangu ulivyopungua, angalau mwili wangu umekaa vizuri, kwa sababu hapo mnaponiona nimepunguza kilo 9. Jamani, kilo 9 sio mchezo jamani. Yaani hapo kupunguza kilo 9, sili ugali, sili wali, sili chipsi, sinywi soda jamani, hatari. Chakula changu ni ndizi mchemsho na nyama za kukaanga, yani nyie acha. Na nyama yenyewe nakula nyama nyeupe tu. Nikapiga zangu push up 30 seti mara 3. Nikapiga zangu mazoezi hayo ya kupunguza tumbo na minyama uzembe ya kifua. Nikapiga na yenyewe seti ambayo ni mara 3, unapiga, yani hapo unapiga ni mara 30, afu narudia mara 3 hiyo mara, yani unapiga 30 mara 3 kama hivyo naopiga hapo. Umeona? Baada hapo nimetulia, nikapiga tena na zoezi ya kutoa tumbo la pembeni, kutoa minyama ya pembeni hiyo pembeni ya tumbo humo, kupunguza punguza. Jamani, muone mwili wangu ulivyopungua. Mwili wangu umepungua sana jamani, yani hadi la. Nikapiga piga, unaona hadi najichanganya hapo kupiga mazoezi. Napiga piga mazoezi naye kamera ikaanza kimwekumweku eti. Nikasema hawe usinitanie, ngoja nimalize kwanza mazoezi. Nikapiga nikapiga nikapiga, naisogelea kamera na yenyewe inakaa sawa. Nikasema hii kamera vipi? Nikaamua bwana ni hapo niendelee kupiga mazoezi ya kuchoma mafuta hapo, kupunguza minyama uzembe nini. Nikaruka ruka hapo na yenyewe hiyo naruka mara 30 seti ni mara 3 kila siku, ambapo hapo nyie jamani mimi nimepungua mnioni. Tufanye mazoezi jamani. Haya, nimefanya hapo mazoezi we, nimefanya mazoezi hadi nikawa nimechoka yani, ila nikasema hapa kama mbwai na iwe mbwai. Nika hapo nikachukua simu niwaonyeshe kusema bwana, huu muda ninaofanya mazoezi ni asubuhi sana, saa 11 na dakika 22 hapo. Nikawaonyesha kusema ni saa 11 dakika 22. Nikaweka simu hapo nikaendelea na zoezi. Nikapiga hiyo zoezi ya punde si punde bwana, boxer yangu ikalia ta. Kasema nini? Nikaangalia nikakuta imeshachanika yani da. Kasema boxer yangu nimenunua gharama afu imechanika. Nikasema ngoja tu niendelee na zoezi. Nikapiga piga zoezi, piga piga zoezi we, naendelea hapo nafanya hayo mazoezi ya squat hayo ya kupungua pungua jamani. Sio poa hayo mazoezi, msiyachukulie poa. Nikaendelea hapo nikasema ngoja nipige hapo ya kukata tumbo eti natafuta six pack. Ila kitambi changu kimeisha jamani, lakini si mmeona hapo. Kitambi changu kimeisha na mazoezi haya haya ya kuangalia kwenye simu. Yaani mazoezi ya kuangalia kwenye simu hapo nimechoka hadi basi. Nikasema ngoja nifanye tena mazoezi ya kukata tumbo la pembeni. Nikafanya mazoezi ya kukata tumbo la pembeni hapo, nikapambana yani da jamani, haya mazoezi haya. Mungu asaidie na mimi nipungue nipate mwili ambao nautaka jamani. So poa, so poa, ni hatari. Nikafanya zoezi hapo, nikafanya zoezi. Nikasema ngoja nirudi nyuma niwaonyeshe mwili wangu ulivyopungua. Nikajinyosha miguu, nikajinyosha miguu. Nikasema ngoja nishuke push up hapo. Pa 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 pa. Nikapiga push up zingine hizo nikaona hizi push up mbona zinanikataa. Nikasema ngoja kwanza niwaonyeshe. Kamera na yenyewe ikaanza tena vimwekumweku, nikisogelea inaacha. Nikasema ngoja niongeze mwanga. Nikaongeza mwanga hapo. Nikawaonyesha mwili wangu ulivyo nini safi safi. Nikawa nimechoka hapo, nikawaonyesha tena saa jamani. Kusema hapo bwana nimepiga zoezi sio poa. Nikasema sasa hapo raha ya zoezi bwana, ukimaliza tu zoezi ukienda kuoga, jamani, raha yake unatamani uoge masaa buku. Nilioga nikajisikia vizuri. Wakwambia bwana ukiwa unaoga maji na unasikia kelele za maji hizo chwa, stress zote zinatoka jamani. Ni kweli hapo stress zote unazisahau. Unasahau madeni. Yaani unasahau kila kitu yani. Ila ukitoka mambo ni yale yale. I wish siku moja hapo nipo kwenye bafu naoga naoga na bebe na bebe na bebe naoga na mama mtu. Mama Angel, Mama Angela. Jamani jamani, nikafanya mazoezi hapo, nikafanya mazoezi. Msinione hapo kama nipo mwenyewe hapo, kama nipo single hivi, hapana, mimi sipo single bana.
Mimi na mke wangu bwana yupo huko mkoani. Huku nimekuja tu kutafuta maisha hapo. Nikaamua nijipige mapicha mapicha mapicha. Unajua tena mapicha. Hapo mwishoni nitawawekea picha wakati sasa nafika Dar es Salaam. Mtaniona wakati nimekuwa bonge bonge. Nimefanya mazoezi, Mungu amebless, nimepungua pungua hapo, nimemaliza, nimejipiga piga picha. Na wamotivate vijana walio vibonge kama mimi na wenyewe wafanye mazoezi. Haya bwana, hapo nimejipiga piga picha, nikaamua nijirekodi. Nikasema yo wagwan, eh, Big Papi huyo ndo amenifundisha kusema wagwan, wagwan. Najiona kama nimetoboa hapo nilipomaliza kuoga nini, nikasema ah, hapo ni kulala tu. Stori yangu ya leo ya mazoezi ndio imeishia hapo. Ni vipi?